إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحbihi حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake ametutia katika Uislamu. Tukisema ametutia katika Uislamu ni kutujalia kuwa ndani ya Uislamu. Wengi wetu hapa tumezaliwa ndani ya Uislamu, kwa ametutia katika Uislamu kabla hatujaja duniani. Tumeingia duniani tukiwa tayari tuko ndani ya Uislamu, na wengine wameingia katika Uislamu baada ya kuwa nje wakasilimu. Hii yote ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, kwa sababu hakuna neema kama hii ya Uislamu. Hii ni neema kubwa sana, mtu ukiwa nayo mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uiombee iwe ni yenye kudumu mpaka mwisho wa umri. Inshallah Mwenyezi Mungu atakudumisha juu ya neema hii. Neema nyingine zote ni ziadati tu, lakini yenyewe hasa kubwa ni hii. Ndugu zangu, Uislamu ni amali, na amali hizi zimegawanyika katika amali za nje na za ndani. Amali za nje ni yale matendo yetu tuyatendayo na maneno yetu tuyasemayo. Hata maneno pia yanaingia katika amali, sababu mtu akisema neno zuri huandikiwa thawabu na yule malaika anayeandika amali njema, kama ambavyo akitenda jambo zuri pia huandikiwa thawabu na malaika huyo huyo anayeandika amali njema. Kwa maneno, matendo yote ni amali. Ukifanya baya lililokatazwa utaandikiwa madhambi. Anayekuandikia ni nani? Ni malaika ambaye anaandika amali mbaya. Na ni hivyo hivyo ukisema lililokatazwa, mdomo wako ukitamka jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii, pia unaandikiwa amali mbaya. Yule anayeandika, yule malaika anayeandika amali mbaya ataliandika neno hilo katika maovu yako. Kwa kuna amali za nje ambazo ni hizo matendo unayoyatenda yakaonekana, na tukisema yakaonekana si kwamba lazima uyafanye hadharani, hata kama ukiyafanya peke yako chumbani kizani, madamu ni jambo limekatazwa ukalifanya, hilo ni jambo la nje la dhahir. Na neno hata kama ukanong'ona na mwenzio ukasengenya ukafanyaje, lakini ukalisema, hilo ni tendo la nje. Lakini kuna ya ndani, kuna amali za ndani Ambazo hizi ni amali za moyo. Moyo wako, kile unachokiazimia kwa moyo wako, kile ambacho unakiitakidi kwa moyo wako, vile namna moyo wako ulivyo, unavyojiona uko vipi, unavyowachukulia wenzio Waislamu na wasiokuwa Waislamu, basi inaweza ikawa ni amali nzuri ya moyoni au ni amali mbaya. Sasa hii amali ya ndani ndiyo msingi mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzingatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo aliposema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, hakika katika mwili wa mtu kuna kipande cha nyama. Kipande cha nyama hicho kikiwa kizuri, basi mwili mzima unakuwa mzuri, na kikiharibika kipande cha nyama hicho, mwili mzima unakuwa umeharibika. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya aliyoyatumia, ametumia fumbo, kwa sababu kuharibika kitu ni kuwa hakifai kutumika tena, au kinatoa harufu mbaya, au kwamba chakula hiki kimeharibika, maana yake ni kwamba hakifai tena kuliwa, sio? Ukila ni kichachu, hakina ladha nzuri na kinaweza hata kukudhuru. Hii nyama imeharibika, maanake yanuka vibaya, haifai kula. Nyumba imeharibika, maanake ukiingia ndani ukilala inaweza kukuangukia wewe ukafa. Sasa huu moyo kuharibika kunakosababisha kuharibika mwili mzima ni kuharibika kwa aina gani? Je, ule moyo unakuwa sasa haufai tena kukaa mwilini mwako, umeoza? Au moyo ule unakuwa sasa unatoa harufu, unatoa funza, au unakuwaje? Na huu mwili kuharibika kwa kuharibika moyo, je, huu mwili sasa haufai tena kufanya kazi yoyote? Unakuwa hauwezi tena chochote? Hapana, sivyo. Kuharibika kwa moyo wako ni kuwa ndani ya moyo yanapita yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Ndani ya moyo wako kukaa kumejaa kibri, ndani ya moyo wako kukaa kumejaa hasadi na mhusudi mwenzio, taki wenzio wapate neema, inakukera sana watu kuneemeka wengine. Mtu akipata neema, wewe unatamani kabisa neema ile imtoke, isiwepo kabisa katika maisha yake. Sasa ile hasadi ile, mfano tuchukue mfano wa hasadi. Hasadi, nini maana ya hasadi? Ni kuchukia neema iliyo katika, yani iliyo kwa mwenzako, na kuona kwamba ni jambo zito sana amelipata yeye, na ukatamani neema ile imuondokee. Kama amejenga nyumba, basi unatamani labda siku moja kungetokea mafuriko, ile nyumba ikasombwa na maji kabisa, au siku moja ungetokea moto ikaungua, asiwe na nyumba. Hiyo ni hasadi. Hasadi ni katika magonjwa ya moyo. Hasadi ni katika kuharibika kwa moyo. Kwa hiyo sasa, mtu anapokuwa na hasadi, moyo wake umeharibika. Na mwili wake unaharibikaje? Mwili wake kuharibika ni pale ile hasadi inapokwenda ikatokota katika moyo wake mpaka ikampelekea kufanya baadhi ya mambo yaliyokatazwa. Hata mtu anafanya hata uchawi Ni katika dhambi mbaya sana kubwa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameihesabu katika as-sab'a al-mubiqat, dhambi saba zenye kuangamiza. Alianza al-ishraku billahi, alafu akafuatia wasihr, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi. Hii ni kuonyesha kwamba kumshirikisha Mwenyezi Mungu mbali ni kitu na uchawi ni kitu kingine, ni vitu viwili tofauti. Sisi hatujui kwamba uchawi na kumshirikisha Mungu ni vitu viwili tofauti. Nasikia yule jamaa mshirikina yule, ushirikina wake nini? Anaroga yule. Ha, kuroga sio ushirikina shehe, labda tumezoea tu Kiswahili kuita ushirikina, lakini kuroga ni dhambi mbali na ushirikina ni dhambi mbali. Labda sasa kama uchawi wake akatia sasa mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika uchawi ule, huyo sasa ndo atakuwa ni mchawi na huku ni mshirikina. Lakini kama anafanya tu mambo ya kichawi tu pasi na kufanya la kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine, huyo yuko kwenye uchawi tu. Kwa hiyo sasa, katika mambo ambayo yanasababishwa na moyo kuharibika kwa kuwa na hasadi ni pale mtu anapomroga mwenzake, pale mtu anapokataa kusalimiana na mwenzake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yahilu limuminin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa muumini kumweka shonde ndugu yake zaidi ya siku tatu. Lakini kuna mtu mwingine unaweza ukakuta amekuchukia hana sababu, hana sababu yoyote, lakini amekuchukia kwa moyo wake, kwa hasadi yake, kiasi sasa mkikutana hataki hata kukusalimia, na pengine sasa hata ulimi wake utatenda dhambi. Tumesema kuna madhambi ya nje na ya ndani, eh? Katika madhambi ya nje ni maneno unayoyasema. Sasa unaweza ukakuta mtu hata ulimi wake sasa unatamka vitu vibaya, anakwenda kumsengenya mwenzie kwa sababu tu ya hasad aliyokuwa nayo, anakwenda kumfitini mwenzie kwa kwenda kusema kwamba bwana yule bwana sio mtu mzuri yule, nasikia yule bwana wewe unataka kumuuzia shamba. Sasa basi afadhali ubaki na shamba lako kuliko kumuuzia yule bwana. Mtu anataka shamba kwa pesa yake, lakini unaweza ukakuta anakwenda kufitiniwa kwamba si afadhali usiuze nani bwana, ukabaki na shamba lako tu bwana. Yaani afadhali ukaenda ukamuuzia hata mtu wa wapi huko kwa bei yoyote, lakini kuliko kumuuzia huyu, na utakujaona kitakachotokea baadaye. Bwana, nasikia wewe unalima na fulani bwana, mtu masanga, yaani unalima na yule mtu wewe. Dhambi hizo, eh? Lakini zinaletwa na nini? Hasadi iliyo katika moyo. Kwa hiyo ni mmoja katika mifano ya nini? Kuharibika mwili kwa kuharibika moyo. Mtu akiwa na kibri akajiona bora kabisa yeye, kitakachotokea atawadharau wengine, atawakosea watu kwa makusudi, na akimkosea mtu hatokubali kumwomba radhi kwa sababu tayari ana kibri. Ataikataa haki wazi wazi kwa sababu ya nini? Ya kibri. Ubinafsi ni katika maradhi ya moyo. Ubinafsi unaanzia moyoni. Wewe ukajiona kwamba wewe bwana ndo unastahiki vitu vizuri, si wengine. Kila kitu kizuri waona hiki bwana ningekipata mimi. Matokeo yake kinachotokea, kila anayekuwa na jambo zuri wewe hutaki. Hata watu wanaweza wakasema kwamba bwana, sisi jamani, tuchagueni kiongozi wetu ni huyu kwa sababu moja mbili tatu, watu wote wamtaka yule, lakini wewe pengine kwa ubinafsi wako ukaa hutaki, wataka ima uwe wewe au ndugu yako au mwanao. Hiyo ni katika nini? Kuharibika mwili kwa kuharibika moyo. Kwa mifano ni mingi. Mfundo alhiqdi ni katika maradhi ya moyo. Mtu anapokuwa na mfundo pia vile vile hupelekea kumfanyia vibaya aliye na mfundo naye, ima amseme vibaya au amfanyie mambo yaliyo mabaya. Alhasil, ndugu zangu, Uislamu unaanzia katika nyoyo. Yatakiwa kwanza tutengeneze hizi nyoyo zetu ziwe safi, zisiwe chafu nyoyo.
Nyoyo zikiwa chafu, hata ukaswali vipi, eh? Hata ukafanyaje, moyo kama ni mchafu, kwa sababu wewe utatekeleza ibada ya swala, kaswali swala kama inavyotakiwa, lakini ukitoka pale swala yote ndaichangua ile kwa kwenda kuwahusudi watu, kwa kwenda kuwasengenya watu, kwa kwenda kuwafanyia mabaya watu, kwa kwenda kutopatana na majirani zako, kwenda hata pengine ndugu zako kwenda kukata udugu. Yote utayafanya kwa sababu gani? Moyo wako hauko safi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza fahshai na munkar. Na sisi wenyewe vile tukiswali pia tujitahidi kuhakikisha kwamba je, swala imenitengeneza? Utajuaje kama swala imekutengeneza? Angalia kwanza moyo wako, kuna mtu yoyote unachuki naye? Ukiona kwamba katika moyo wako kuna mtu unachuki naye, haraka jua kwamba swala haijakutengeneza. Angalia katika moyo wako, kuna mtu mafanikio yake yanakuumiza. Ukiona mafanikio ya mtu fulani yanakuumiza, basi ujue kwamba wewe swala haijakutengeneza. Je, unataka upate wewe tu basi umbinafsi, wengine wasipate, upate peke yako? Ukiona hali yako ni hiyo, basi jua moja kwa moja kwamba wewe swala haijakutengeneza bado. Amali zako unazofanya unapenda zionekane na watu, ria manake unafanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu. Ukiona hata kwa mbali wapenda sana watu wajue mazuri yako unayofanya, swala haijakutengeneza tena. Sasa wewe ndio hatari zaidi, kwa sababu amali zako zote unazofanya, unaweza ukafanya ibada miaka 10 ukaja ukaiporomosha siku moja tu kwa kutaka amali zako zote za miaka 10 zijulikane siku hiyo moja, ushaziporomosha tayari. Kwa ndugu zangu, Uislamu ni dini ya amali. Uislamu ni dini nyepesi sana, lakini na kuanguka kwako nako ni rahisi sana. Kuporomoka, unaweza ukawa na amali nyingi umezifanya, lakini zinaweza zikawa hazina faida yoyote, kwa sababu tu moyo wako hauko safi. Ndugu zangu, tushughulikeni sana na nyoyo. Nyoyo ndio kitu cha kushughulika nacho sana. Mapenzi, watu wapendane. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza sana mapenzi, watu kupendana, akahimiza sana watu kupendeleana kheri. Ndio sababu kubwa, kwa sababu watu watakapopendana wakalazimisha mahaba, nyoyo watazitakasha. Mengi katika maradhi ya mnyoyo yataondoka kwa watu kupendana. Hutamhusudi mtu unayempenda, hutomdharau mtu unayempenda, hutomwekea mfundo mtu unayempenda, hutomdhania mabaya mtu unayempenda. Na haya ni katika maradhi makubwa ambayo tunayo Waislamu. Kwa ndugu zangu, nimesema sana. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.